Habari. Leo ndo tunaiandaa hii dawa. Hii usije ukafikiri ni mihogo, hapana. Huu mmea unaitwa muyengweyengwe. Huu mmea una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, lakini pia unajikita sana kwenye kutibu magonjwa kama vile typhoid, lakini pia huu mmea unatoa sumu mwilini. Lakini pia huu mmea sisi leo tunauandaa kwa ajili ya kutibu malaria, lakini pia ukimix na dawa zingine, huu mmea unafanya kazi nzuri sana kwenye kutibu typhoid. Hii kama huijui utaalamu wake, usije ukajaribu kuitumia. Onana kwanza na anaye ufahamu kabisa huu mmea na anayejua kuutumia vizuri, upewe maelekezo, kwa sababu huu mmea yani ni mkali sana, halafu pia una nguvu kubwa sana, na ukikosea tu dozi yake tayari unamuoverdose mgonjwa na atatapika sana. Japo haiwezi kumzuru kwa namna yoyote, lakini atatapika sana, atajisikia hovyo na kuharisha pia. Kwa hiyo inabidi utumike kiuangalifu. Kwa hiyo leo nilikuwa napenda tu kuwaelekeza, sababu huu mmea niliutuma kwenye grupu, ilikuwa tu ni majani. Sasa leo nimeamua ni kuoneshe tu kama mizizi inakaaje. Inakaa kama mihogo, lakini sio mihogo, sio mihogo kabisa. Hata ukiuangalia kwa karibu hapa, sio muhogo huu.